Mzaji ambia, ukiangalia ile mechi Simba walionekana kutawala katika maeneo mengi zaidi, lakini tatizo limeonekana kuwa lile lile, nafasi ambazo walikuwa wanapata kwa ajili ya kuweza kuscore na kupata matokeo imeonekana kutotumiwa vile ambavyo inastahili. Tatizo linaonekana bado kuwepo katika washambuliaji wao pale mbele.
Yeah, issue ya kufunga ndio inaonekana so far ni changamoto kwa sababu kwa namna ambavyo Simba walicheza kwenye ile game, mechi iliisha wakiwa na shot on target mbili, lakini kwa quality ya nafasi walizotengeneza ingeweza kuwa shot labda 3, 4, 5, sio, na pengine hata kufunga bao, lakini hiyo haikutokea. Umeelewa? So nafikiri ni challenge ambayo mwalimu kwenye uwanja mazoezi anaweza kwenda kuirekebisha. Umeelewa? Lakini ambacho kinatia matumaini of course ni ile application ya wachezaji kiwanjani, sawa. Na application ile ilikuwa inakuambia kitu kwamba kumbe hawa wachezaji sio wazee. Yes, kwambia kumbe hawa wachezaji sio wazee.
Kwa hiyo wale wachezaji walikuwa wanaaminika kwamba ni wazee, wanasema ni wazee, chini ya Benchika wanaonekana kwamba ni under 17.
Yes. Yes. Yes, kumbe hawa wachezaji sio wazee. Sasa kwa nini China Robertinho walikuwa hawajitumi? Sawa? Kinao chini ya mwalimu Benchika wanaonekana kama wanajituma, sio? Inawezekana ni kwa sababu ya motivation ya mwalimu mpya. So kwa sasa tunajipa benefit of the doubt kwamba inawezekana ni ujio wa mwalimu mpya. Mwalimu mpya anakuja na hiyo motivation. Kila mtu anataka kumuimpress, kumuonyesha mwalimu, umeona kwamba mimi nataka nafasi kwenye kikosi cha kwanza. So unaelewa?
Ndio.
So inawezekana baada ya mechi kadhaa kupita kila kitu kikarudi kwenye default. Kila kitu kikarudi kwenye default setting.
Na kwa nini irudi hivyo tena wakati timu ishaanza kuchangamka?
Eh? Ndio maana no, sasa ndio maana nasema tuangalie mechi ambazo zinakuja. Sawa?
Kwa hiyo tuanze kuangalia mechi dhidi ya Wydad, ndio mechi inayofuata.
Yes, mechi ya marejeano dhidi ya Wydad, sawa. Tutaona the same motivation, tutaona wachezaji wakijituma, lakini so far kwenye ambacho tumekiona kwenye mechi ya juzi ni kwamba hawa wachezaji sio wazee, hawa wachezaji kumbe kujituma wanaweza tu. Pale nyuma walikuwa wanafanya makusudi.
Mpira wakati tuhuma ya uzee ndani ya Simba ipo, maana yake wachezaji walikuwa wanakuwa bora kwenye kucheza na mpira, si bora wakiwa wamepoteza. Sasa ile hali ya kwenda mita 20 kurudi kukaba mita labda 35, nimekwenda na mpira nimepoteza, ni track back mita 35. Nikishindwa, tafsiri ya moja kwa moja kwamba huyu spidi yake ndogo, ni mzee, lakini ile stamina yake ya kumudu yale matukio ndani ya uwanja yalikuwa kwa kiwango gani? Hapo unaweza kwenda kumconnect fitness coach, maybe alivyokosekana kule kunamfanya mchezaji huyu huyu ambaye leo tunamtathmini kama kachangamka zaidi kwamba hakuwa na upepo ule wa kwenda na kurudi. Lakini pia all in all iko kwenye training session, mwalimu anatengeneza mazoezi ya aina gani? Kuna mazoezi yanaweza kuhusisha mpira kama bonus au motivation, lakini ni ya physical. Umenielewa? Lakini sasa mchezaji unapompumbaza kwa kumpa mpira, yani ukimwambia zunguka uwanja ya raundi 10 bila mpira, mchezaji yote kwake ni adhabu. Lakini ukimpa na mpira, si ndivyo? Labda kimbia kauache katikati, alafu wewe malizia kale kakipisi bila mpira, mwenzako atauchukua atakuletea pale, ile ni motivation. Anaweza akafanya zile raundi hadi 15 bila kujijua, kwa kuwa kuna rushwa ya mpira. Lakini inaweza kulenga sio aina ya kucheza, kupata fitness. Kwa hiyo ni ujumbe wa walimu na nafasi.
Mimi kwangu nakataa kwamba shida sio mwalimu. Mimi nitabaki pale pale kwamba kuna makusudi, kwa sababu wote tuliona Vipers ya mwalimu Robertinho. Sawa? Ni timu ambayo ilikuwa very physical. Sawa? Vipers intensity yao, namna walivyokuwa wanajituma, application ya wachezaji. Tuliona pa Vipers alikuja kucheza na Yanga hapa, unakumbuka?
2-0.
2-0.
Goli dakika sekunde 28 20 ngapi?
Uliona ile intensity ya Vipers. Na hata Kwenye mechi za mwanzo za Simba wakati mwalimu Robertinho anachukua timu, sawa, intensity ile tuliiona, unaelewa? So baadaye ilikuja kubadilika. That shows you kwamba sio issue ya mwalimu, unaelewa? Ni issue ya watu ndani, ya wachezaji ndani kuishi kimazoea. It's not the coach.
Okay.
Kwa sababu coach kile ambacho anaweza akakifanya tumeshakiona. Na Robertinho ameshazungumza namna ambavyo anataka timu yake icheze. Umeelewa? Hapa alishazungumza kuhusiana na kwamba timu ina watu wazee.
Nakuelewa.
Why alisema timu ina watu wazee? Kwa sababu alikuwa anahitaji vijana ambao wanaweza kuwa na msaada hata the moment timu ikiwa.
Haina mpira.
So ambacho mwalimu anakitaka kwenye timu tulikuwa tunakijua, lakini imeenda baadaye ikawa tena haionekani. That shows you kwamba hawa watu wanaweza wakafanya, lakini walikuwa wanafanya makusudi. Sasa kwa nini walikuwa wanafanya makusudi? Mimi I don't know.
Sawa, Mpwa, turudi kwenye mechi kabla tujamia kwa upande wa pili. Young Africans pale katika dimba la Benjamin Mkapa, tuliona namna ambavyo Jwaneng Galaxy walionekana kama wako chini. Inawezekana ni kweli walikuwa wako chini au Simba walikuwa na ni bora zaidi yao.
Jwaneng walikuwa wako chini, chini sana. Chini sana. Na definition ya moja kwa moja unaweza kusema walimuogopa mpinzani, walimheshimu, nidhamu ikapitiliza, ikaenda kwenye uoga. Ikaenda kwenye uoga. Huwa tuna define football kwenye njia tofauti kwamba football ni nini. Simplest watu watakwambia football is a passing game. Lakini kuna kitu huwa nakisema ni battle la technique na tactically with territory. Yaani eneo mnalogombea nyinyi. Mwenzako kipisi chake na wewe kipisi chako. Simba kwenye dakika 45 za kwanza aliwadominate wale mpaka kwenye 18, aliwafungia hawatoki kwenye 18. Otherwise wachezaji wawili kutoka upande wa Jwaneng ndio angalau walikuwa wanakwenda kwa counter attacking mbele zisizo na maana. Kuna ule Gilberto Baruti, yes, alikuwa anakimbia na mipira tena da, sijui ni mchezaji katika level ile, lakini anakimbia mpaka na usahau uwanja. Yaani ndio kwa sababu timu muda wote iko nyuma, hata akikimbia na mpira anakwenda hana company ya kumsupport. Nikamkumbuka rafiki yako Kibonge Morena, namuona kama kaishiwa kitu cha kufanya, kwa sababu hata unapotaka timu ishambulie kwa counter attack, alikuwa anataka counter attack, lakini hana wachezaji wenye sifa za counter attack. Ndio maana kuna muda mchezaji anakimbia mpira unapita nyuma, yeye kaenda mbele. Sasa Simba kwenye kuwa dominate wale kwenye 18 hafu ya kwanza, ndipo pale ambapo hakututendea haki mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu au watizamaji, kwa sababu game inapokwenda suluhu halijafungwa goli, wakati possibility ya kufunga goli ilikuwa kubwa sana, hasa domination aliyokuwa nayo Simba. Ndio pale ukiambiwa hii game imeisha 0-0 na the way ambapo wamefika golini, the way ambapo wamedominate game, huwezi kuelewa kwa pande zote.
Uelewi.
Lakini ndani ya ule mchezo Jwaneng alikuwa yuko chini sana, maybe kufungwa bao mbili miaka miwili iliyopita pale kulimfanya muogope na kumheshimu kupitiliza mpinzani.
Sawa, matokeo hayo sasa yamefanya Simba kukamata nafasi ya tatu kwenye msimamo wa kundi lao wakiwa na pointi 2, kundi ambalo linaongozwa na ASEC Mimosas wenye pointi 4, nafasi ya pili Jwaneng Galaxy pointi 4, na wanaoburuza mkia ni Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca. Watu wanauliza nini ambacho kimewasibu na kuwakuta mpaka hivi sasa bado jibu halijapatikana. Na mechi inayofuata ni dhidi ya Simba Wydad, ili waweze kuibua matumaini yao wanatakiwa washinde, na Simba naye anatakiwa ashinde ili aweze kuibua matumaini pengine ya kupenya katika hatua ya robo finali. Na mimi tutakuwa naye kivumbi patakuwa hapatoshi katika hii mechi, na timu zote bado hazijakutana katika msimu huu.
Kivumbi hicho. Ai.
Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea katika mechi hiyo.